Sasa Simba Sports Club wamerejea rasmi nchini mara baada ya kuwa na siku kadhaa nje ya nchi, hususan pale Misri ambapo walikuwa na kambi yao kwenye jiji la Ismailia, na mara baada ya kumaliza kambi yao pale Ismailia, kikosi cha Simba Sports Club kikaelekea pale Cairo ambapo napo pia walicheza mechi za kirafiki kadhaa. Utakumbuka walicheza mechi takriban tatu wakiwa Cairo na mechi mbili wakiwa lile eneo la Ismailia. Rasmi wanarejea nchini wakiwa wana mipango kazi sasa ya kuelekea kwanza kwenye uzinduzi wa jezi zao ambao utafanyika mwaka huu, mwezi huu, Jumapili kwa maana tarehe 31. Lakini nje ya hapo Simba Sports Club tunahesabu tu siku kadhaa, siku takriban 12 kama sio 11 kabla ya kushuhudia tukio lao la kilele cha Simba Day. So hii leo wachezaji wote wamerejelea nchini, na mara baada ya kurejea wachezaji hao wataungana na Sel Gomez, mchezaji ambaye kimsingi amejiunga na kikosi cha Simba Sports Club ambaye tayari taarifa yake imetolewa usiku wa kuamkia leo, na yeye pia atajiunga na kikosi hiko akiwa hapa nchini Dar es Salaam, ndipo ambapo atajiunga na kikosi hiko. Sasa tunaweza kudhibitisha kwamba Simba Sports Club wana kazi ya kufanya kuelekea katika msimu unaokuja, na wamepata pre-season nzuri. Sioni kama kuna mchezaji mwingine ataongezwa zaidi ya wachezaji wawili, Wilson Nangu ambaye yeye anatoka nane kikosi cha JKT Tanzania pamoja na Yakub Suleiman, ambapo hawa wote ni wachezaji ambao wameshaagwa na kikosi cha JKT Tanzania. Usiku wa jana kikosi cha JKT Tanzania kimefanya kuwaaga Wilson Nangu pamoja na mchezaji Yakub Suleiman, ambao wote kwa pamoja watajiunga na kikosi cha Simba Sports Club. Tuone unasemaje katika hili, let me know katika comment. Asante and bye bye.